Taletale. Mimi na siku tatu nilikuwa kuongea na dadangu Lemutus, lakini kumbukumbu ambayo ninayo kwake wakati nafiwa na mke wangu Justina alikuwa yuko nje. Kwa hiyo akampigia simu kumwambia ukifika twende ukaone alipozika yako. Taletale anampenda mkewe mpaka akaenda kumzika milimani huko. Nakumbuka Justina akawa anatamani sana afike ili aone vile Lemutus alivyomwambia tumezika kule kwetu milimani. Sasa Justina njiani akawa anamtania wakati pale kijijini kwetu tunakwenda makaburini, akamwambia sasa Lemutus, wewe unasema tunakwenda milimani na mlima utafika? Akamwambia kwa mapenzi yangu na Taletale na mapenzi yangu na shemeji tutafika. Of course kwetu kule ambapo tunazika mlima uko kama hivi. Na Lemutus alifika mpaka kwenye kaburi ya mke wangu. Leo asubuhi wakati ilikuwa saa 2:30, wakati Justina ananipigia nilikuwa niko kijijini kwetu Ngorongoro, kwa tunakaburi mkoa wa Pwani. Lakini wakati tuna ile simu anampigia mwanangu, mimi ndio nilikuwa nakuja hapa, alhamdulillah nimetumia mawili kuja kushuhudia heshima ya mwisho ya kaka yetu Lemutus. Lemutus alikuwa mtu ambaye hakuna mtu ambaye anaweza kugombana naye na haogopi kukwambia lolote. Chungu utainywa, tamu utaimeza. Ni mtu ambaye alikuwa amenyooka sana. Mimi kuna hata nina picha yangu nimempiga mtoto wangu kile kitabu chake. Sasa kana mtania mtani, sababu yeye ni mgogo na mimi ni Mluguru. Namwambia mtani, bwana, ungetuandikia na vitabu vya Kiswahili kwa sababu hivi vya Kizungu hivi sisi vinatupa. Kwa hatuwezi kukaa siku tatu siku nne. Of course sisi na siasa pia tunaangalia pia na ambazo tunatazamwa na Lemutus ni mmoja wapo. Siwezi kukaa siku tatu siku nne na kutumia jambo langu. Hata jana usiku niliumia wakati nafuatilia watu habari yangu ya mwenge wa jimboni, alafu situmie Lemutus. Hapo ndo imani yangu na moyo wangu kwamba kweli Lemutus tuko naye tena. Mimi naomba ndugu zangu, mara